The Holy Spirit remained behind to represent the Son who represents the Father.
Represent Christ. Yeah.
All right? We also are here representing who?
Represent Christ.
Representing Christ.
Because the Spirit of Christ dwell in us.
So we are representatives of Christ also. And by the fact kwamba the Holy Spirit represents Christ, it does not nullify him from being a person separate. Neither the three persons, they are the heavenly trio. The three are one God co-equal. I have proved that in the Bible. I have proved in the spirit of prophecy. Mimi sijaquote vitabu ya Catholic, sijaquote vitabu mnaita funda funda, hakuna. I have quoted the Bible and the Spirit of God. God bless you.
Tunapokuja kwa kipengele ya tatu, nasema nikawa nimesema ya kwamba hakuna Mungu Roho katika roho ya unabii. Ukakuja ukatusomea evangelism. Sasa twende kwa hiyo evangelism. Tuone ni nani mwandishi, tuone nani mwandishi, alafu tuone kama roho ya unabii nakubaliana. Kwenye roho ya unabii hakuna God the Holy Spirit. Hakuna God the Holy Spirit. Hakuna. Soma hiyo one. Alafu uniambie hiyo kitabu kiliandikwa lini?
Wacha nitoe hiyo mahali kwanza.
Haya.
Tusome sisi wote.
Haya ito. Nataka mwandishi huko nyuma sasa evangelism.
Ilikuwa ni wapi?
Evangelism.
Oh, let's read that evangelism.
Ha?
Tusome hapo sisi wote. Si imeandikwa.
Sasa tutaisoma, kabla tusome nataka tuone iliandikwa lini.
Ngoja tusome alafu usome. Hiyo.
Haya, wacha tusome. Haya, weka. Ingia kwenye evangelism uangalie iliandikwa mwaka gani hapo nyuma.
Hii ndio unataka?
Haya, soma hiyo.
Hiyo ni evangelism.
Soma.
Hiyo ndio unataka isome?
Evangelism, hiyo hiyo.
Ndio hiyo.
The Heavenly Trio.
Haya. Yes.
Aha.
Imetoka hapa.
Imetoka katika evangelism.
Special Testimonies series, ngoja, Special Testimonies series B number 7 page 62 to 63 ambayo imeandikwa 1905 na Ellen G.
Imetoka wapi?
White. Hii nimeweka in quotes because it's quoted in Evangelism, lakini imetoka hapa. Now read.
Sasa evangelism, si umetoka kwa evangelism hiyo ndio umesoma.
Nimetoa kwa Special Testimonies.
Haya, tuwekee special testimonies hapo tuone kama inasema hivyo.
Fungua.
Fungua wewe, fungua hapo.
Asi ndio hii nimefungua, fungua yako.
Haya, fungua.
Kwanza
Kwanza tuangalie evangelism iliandikwa lini, alafu tukuje kwa special testimonies.
na
Hizo ni vitabu zimeandikwa na Majesuit baada ya Ellen White kufa.
Usiongeze vitu hauna proof.
Haya, so haya wewe.
Wewe soma hii.
Haya.
alafu 1946,
Do you believe in special testimonies?
I believe in special testimony.
Then why you bring who quoted? If you quote something na wewe ni mtu wa Catholic, kwani itakuwa ni wrong?
I am na prove. Hata hiyo Adventist believe ni wamekataa.
You need to prove the words. Not because Ellen White wrote the words. Prove the words.
I am proving. Haya, soma hiyo word. Iliandikwa lini?
1946, 46.
90. Na hiyo ndio utapata the word Trinity.
Ndio hii.
Hiyo.
Ndio, no.
Hiyo.
Toa hii. Ndio 1905.
Haya.
You are pushing things that are not true.
Haya, soma pia hiyo special. Haya, wacha tufungue hiyo special pia.
Fungua Special Testimonies. Series B, page number 7, page 62, read.
Haya. Haya, fungua.
You know, you are pushing something that doesn't.
Special.
This is in brackets. Read the one I put there.
Kwa hivyo hii evangelism hautaki.
Kama hutaki evangelism na imetoka kwa special testimony, does it mean you don't believe in Ellen White?
Sasa evangelism tumeona imeandikwa 18.
Not the
Mbona hutaki ya mwaka?
It is a quotation from special testimonies.
Aya, iliandikwa kama ile White yako hai.
Nani?
Evangelism.
Ellen White aliandika hii words.
Aliandika hiyo.
Aliandika in special testimonies.
Sasa wewe unakubali special testimonies na evangelism, mbona ukubali?
Ngoja nikwambie ndugu yangu. If you quote the Bible na umezaliwa jana, haimaanishi ni wrong unaona umequote wewe. It is there in special testimonies. Ellen White ameandika the trio, the three living persons of the heavenly trio. Ellen White ameandika hii.
Sasa hii tunakubaliana the three living of heavenly trio. Hiyo tunakubaliana. Lakini Trinity hiyo ya juu hiyo iko kwa evangelism, haipatikani kwa hiyo nyingine.
Gani? Ngoja, ngoja. Ati unasema nini? Rudia.
Hii ya trio tunakubaliana. Kuna nguvu tatu ambazo zinapatikana mbinguni.
Hii kwa hivyo tunakubaliana hii.
Lakini hii nguvu ya tatu hii Holy Spirit is not the God, is not the God or God the Spirit.
Sio Mungu mwingine.
Ni nguvu ya Mungu na tulisoma. Pia wewe nayo ukatusomea kwenye Desire of Ages is the presence of Christ.
Kwa hivyo okay.
Holy Spirit is not the third God, the third God.
Just a minute. So hapa the Holy Spirit.
Is not another God, but is the Spirit of God.
Sasa sijauliza swali na unajibu na hujajua nini nafanya.
Na kwanza hata si wakati wa maswali saa hii.
Hapa no,
Najua pia umeitafia kwa nini yako ilikuwa
Because
I don't want you to mislead kwa sababu ya evangelism you want to be Disqualifies this, and it is Ellen White who has written.
inaendelea.
This is written, it's not Ellen, it's not evangelism.
Evangelism is not the Ellen White.
These writings are Ellen White. These writings are Ellen White.
That's
Aya.
You know,
You are misleading. This is Ellen White writings from Special Testimonies.
you are wasting your time.
You are talking of Ellen White writings. Don't mislead the conversation.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
Look at this. No, look at this.
Mwalimu.
Don't mislead people.
Kidogo kidogo tu mwalimu, kwa sababu kwa dakika zako 1 hour nobody disturb you katika kudispute kwako, lakini yeye amekuwa dakika 10 atoe nao, wewe unamdisturb mambo yake. Tungojee amalize, then kwa hiyo dakika 10 zako utakuwa pale.
Asante. Sasa
Sasa huyo anasema dakika zimeisha na sasa hajatoa hoja yake.
ngoja nikwambie. Wewe nilikwambia unyamaze kwa sababu hiyo akiongea ni kama maswali wewe ndio anajibu. Watu wako nje wanafikiri sisi wote tunakubaliana na hiyo, na ni uongo, si hivyo. Huyu akisimama hapa na kuanza kuchambua the quotation ambayo nimeweka in bracket, badala ya ushikilie vile Ellen White amesema, if you are genuine, why don't you read what is written there? Why are you concentrating on what I did not concentrate on?
Sasa wewe ungefanya hivi, ungewacha mimi niongee alafu kuja prove wrong yangu baadaye, lakini sikunikata kama vile mimi nilinyamaza pale.
But si unakubali hii maneno?
Eh?
Unakubali writing Ellen White?
Hii tumekubali, hii inasema hakuna, sisi hatupingi roho wa Mungu, hatupingi roho wa Mungu, lakini huyu roho wa Mungu si Mungu wa tatu kama vile Trinity inafundisha.
Proceed.
Nipe mahali inasema hakuna Mungu wa Holy Spirit si Mungu wa tatu. Nipe ile inasema hivyo. Holy Spirit si Mungu wa tatu. Give me the quotation.
Somea kitabu cha ATT. Soma ATT. Tuone huyo Mungu ni nani? Huyo roho wa Mungu ni nani?
Si tuone ni nani. Nataka ile inasema si Mungu.
Si Mungu wa tatu. Haya. 84.3 14 MR.
MR 14.
MR
Page what?
84.3
84.
.3 Inasemaje?
Inasema the Holy Spirit,
Sasa sikiliza, si huyu roho ndio tunaongelea. The Holy
now the Holy Spirit is the Spirit of Christ.
is the spirit of, na Trinity inasema Holy Spirit is a God.
Christ, another God.
Umeona?
But it does not say, you did not answer the question.
Sasa kwa hiyo andiko
I told you to give me a verse that says the Holy Spirit is not God.
na hiyo quotation.
Wewe unaleta tofauti.
Sasa hiyo aya, hiyo quotation imesema the Holy Spirit is,
It does not say what I asked. Is what?
soma asikie tena.
We are asking is not.
Is not God.
Aya, soma.
That is what I want.
Soma.
This quotation
Inasema hivi, the Holy Spirit is the Spirit of Christ.
The Holy Spirit is the spirit of,
Christ.
But Christ is also the Son of the Father.
is not another God.
It doesn't say he is not God and doesn't say the Holy Spirit is not God. You are fixing that which is not there.
Sasa the Holy Spirit is the spirit of Christ.
Christ, that is okay.
Kwa hivyo
And the Son is also the Son of the Father.
sasa kama Roho Mtakatifu atakuwa ni Roho wa Kristo, huyu Roho ambaye mnasema God the Holy Spirit atakuwa ametoka wapi?
And they are separate persons. The Holy Spirit, God of Israel. God of Israel.
Sasa tufanye hivi ndugu, najua maandiko yako wazi, yako wazi, lakini labda kuelewa ndio tofauti.
Siko, lakini wewe hutoi. Si kuelewa. These are very clear.
Sasa maandiko, hata Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 8.
Kusema the Spirit is the Spirit of the Son does not mean the Spirit is not God. Those are separate things.
Sasa the Spirit sasa, na kama huyo Roho atakuwa Mungu, atakuwa ni Mungu watatu ama atakuwa ni Mungu mmoja?
I don't know kama wewe, Mungu ni mmoja na Biblia inasema na inaelezea na inatumia the word Ehad.
Na Trinity inafundisha aje? Na Trinity inafundisha aje?
Nini?
Trinity inafundisha aje?
Biblia inafundisha, si hata mimi. 1 John 5:7. Na someni hiyo. Soma kwa Kiingereza. Hata wacha nikuwekee pale. Wacha tusome pamoja. Unajua unauliza Trinity inasema aje? Wacha nikufungulie hapa kwa Biblia. Wacha nikufungulie hapa. Unajua we don't push things that are not true to push force like they are true. Ndio hii. Soma hapa.
Sijui tutapata muda lini mzuri, maana hii topic ni mzuri.
Ngoja. Hata tulale hapa tuamke kesho. Soma hiyo. Wewe tusoma verse 7.
Verse 7.
For there soma.
Kwanza hii hata viongozi wetu, our leaders, wanasema hii haipatikani kwa original text hii.
Tafadhali soma. No, read it. Now you start
Anajua lakini hajui.
Lakini wacha tuone kama vile anataka.
ngoja, ngoja, ngoja. Si usome.
Haya, si ndio nataka kusoma.
Si usome, soma. Soma, soma, soma.
Mbona hutaki nitaje huko pengine?
Inasema
Haya, inasema hii verse 7. For there are three bear records in there are three.
how many? How many? How many are they?
Three.
And what are they called at the end?
Yeah.
These three?
And these three
Soma huko, hujashika hapo. Ngoja nikuonyeshe.
there inasema For there are
Anzia 4.
Hapa.
three. Mbona hutaki tuanze?
For there are three.
Angalia hapa.
Are you getting the concept?
Tuanze.
Look there. Look there. Inasema si ndio hii 7.
Yes.
Sasa unataka tuanzie huko.
And these, ngoja, tuanzie hapa haya.
Eh.
For there are three that bear record in heaven. Wewe ulisema si watatu, Biblia inasema ni watatu.
Mimi sijasema.
Wewe ngoja, hapa inasema majina ni the Father and the Word and the Holy Ghost, and these three are what?
Aha. And aha. R R1 R1.
Are three? Are one. Na wewe mbona unakataa?
Aha.
Na ndio hiyo imeandikwa.
Sasa si mimi nilikubali nikasema kuna roho wa Mungu. Kuna roho,
Haisemi tu, haisemi Father and Son, imeelezea hapo the three.
kuna the Spirit and the
Hapa nimesoma verse 7 hapa.
hapa nasema the Holy Ghost and these three are
Ehe. Eh. Sasa ungetaka kusoma Holy Ghost ungeanzia hapa, the Father, the Son and the Holy Ghost.
the Father, the Word and the Holy
These three are not three.
are one.
They are one. Hiyo ni maneno ya Biblia.
They are.
This is the Trinity. Hata ukienda kwa dictionary, Trinity are three who are considered as one.
Sasa tufanye hivi, my brother. Hapa inaposema they are one, sawa sawa na ile andiko la Yohana 10:30, Yesu anaposema mimi na Baba tu umoja, inamaanisha they are one in mind and in purpose, but not in personality.
That is very good. Equally here.
Yeah, not in personality.
This is the same thing that the Father and the Word are separate persons and the Holy Spirit is also a separate person.
Amen.
You are very correct.
Amen. Sasa pia ifahamike ya kwamba Holy Spirit, kwa nini Holy Spirit aitwe person? Holy
Asoma Revelation, John 14.
Ngoja, ngoja. Ah ah.
Sio hiyo, John 14 verse.
Anajua hivyo hatuwezi enda vizuri. Angalia boss, hivyo hatutaenda vizuri tafadhali.
Si tunataka kujibu, ameuliza.
Because huyu anauliza swali, huyu anauliza swali at the same time.
Ni jibu tunampea, ni jibu.
Mimi nimenyamaza auliza. Ah, nimenyamaza sio same time.
Si ameuliza jibu.
Ndiye anauliza.
Sasa tungemalizana na hii yangu.
Not good. Hiyo si vizuri. Haifai twende hivyo.
Si ni jibu nakupea, umeuliza kwa nini aitwe personality the Bible itself.
Najua kuna kitu inaitwa order. Utaratibu ni mzuri.
Ngoja nikwambie.
Tukimalizana na huyu tukuje kwa swali yako.
Ngoja nikwambie.
Hiyo itakuwa mzuri. Sasa tunaelewana vizuri ya kwamba kuna nguvu tatu ambazo zinashuhudia mbinguni. Zinashuhudia mbinguni.
Nguvu ngapi?
Nguvu tatu.
Nguvu tatu.
Nguvu tatu ambazo zinashuhudia wapi?
So ni nguvu tatu. Na ni ngapi? Ni moja.
Nguvu ngapi? Nguvu ngapi?
Na ni moja.
Na nguvu tatu hizo ni umoja. They are one.
Look at, they are one. Yes, they are not three.
They are one.
So the three are one.
Na tukaelewana.
The three are one. These three are one.
Na tukaelewana.
I agree with you. These three are one. That is what the Bible says.
But they are one, but they are not one in person. They are one in purpose and in mind.
Yes, so they are different, they are separate persons.
Unasoma hiyo hivi. They are different. Yeah.
So they are three separate persons who are one.
Sasa swali inakuja hivi. How does the Holy Spirit anakuwa person how? Maana Yesu anasema hivi.
Sasa,
Yesu sasa hapo ndo
Ngoja ngoja akujibu mzee.
Just a minute, kindly.
nakuja sasa.
I have a question.
Yes.
Then we may see what we are asking ourselves. The number one question, let us come at from the Genesis. Let us come from the creation. On the sixth day, after God has done the creation of everything, of the universe and everything in it. So now on the sixth day, there was that this was the day when the human being was to be created. Are we together?
Yes.
And now we are seeing a conversation.
Yes.
The conversation is being headed by God. Now, let us. Who are us?
Now, let me add something on top of that.
Yes.
In Genesis ndio ile. Are you seeing? In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God. Sasa hiyo tunaona the Spirit of God, the other Bibles inasema move, ingine inasema hovering above the waters. Na ukienda verse 26, anasema let us make man in our image. So here we see God, according to the Bible, talking to his son, we were the proof. Kwamba God the Father was talking to the Son. But you see in verse 2, the Holy Spirit was the one hovering. In dictionary, hovering means fixing things in place.
Niko na swali, hata mimi niko na swali.
So they were the three doing the creation.
I have a question there.
Haya. Haya kidogo.
Ngoja kwanza, hata mimi niulize swali hapo hapo tu.
Yes.
So umesema kwamba the Holy Spirit is a person, si ndio?
Si mimi nimesema.
Imesemwa pale so many quotations.
Imesemwa kwa Spirit of Prophecy.
Si ndio? Si ndio?
Spirit of Prophecy
Sawa,
So many
sio
sawa,
quotations.
mimi, ni Mungu amesema through Ellen White.
sawa. Sawa, sawa, it's okay. Wacha tuseme it's a person, si ndio?
Let's travel.
Si wacha tuseme
Ngoja boss.
It is true he's a person.
ni a person according to what we have read from the Spirit of Prophecy.
Wacha tufanye hivi.
So usiweke lugha yako.
Let's travel to heaven. Tuone kama Holy Spirit ako heaven, in heaven.
And it's not about heaven. Let's get the direct words.
Ngoja.
Okay, kindly, niliomba ruhusa.
Yes. Sasa tufanye hivi.
Somebody to allow me read some article, kindly, please.
Sasa nyinyi mtasikizana aje sasa? This is not a discussion. This is an argument.
Trinity. It is, no.
It's not an argument, it's not a discussion.
Please.
Discussion iko na order.
Can I do an article?
Mimi nimeuliza na wewe
You know, we are not here.
Sasa si hata
ushasimama unataka kuuliza.
We are not here.
wewe usikize huyu kidogo.
Mimi sijajibiwa yangu hata mimi.
Skiza, brother.
Si hata wewe usikize huyu kidogo.
Hata mimi nimependa kusikizwa.
We are not here.
Mimi nimekaa hapa sana nataka kusikizwa hata mimi.
You know, in church or in faith, we are not here to get who wins. You are winning for who?
We just by ourselves.
You are winning for who?
You are the one who want to win.
Nafikiri kitu yenye tunakosa.
Mimi nataka kuwin.
Let me read a document. Let me read something, then we conclude. Kindly. Something on Trinity.
Haya, wewe kaa chini huyo.
Sir,
Mmoja aongee, tukubalizane na huyo mwingine aende.
Mpe nafasi leo.
Haya, ongea.
something on Trinity. Jesus not God, God not Jesus, and not the Holy Spirit. But they are one, united in one common fact. What's the fact?
Ameuliza they are united in one fact, si ndio? Sasa what is the fact? Kwa hiyo tumesoma Desire of Ages ikatuambia they are one in mind and in purpose. Hivyo ndio imesema. Lakini hakuna quotation imesema they are one in person kama vile Trinity inafundisha.
Umesikia nimekueleza kwamba ni one person.
Nafanya kwa hivyo vile different.
They are separate persons. The Bible the way it says three
Yeah.
Three in one.
in one. They are three, they are not one. They are not one person.
Lakini the Trinity inafundisha those three are one.
Yeah, no, ati no.
Trinity.
Si Trinity Biblia.
Sasa tusome tusome Trinity yenyewe tuone mahali ilitoka Catechism 1.
Si Biblia ndio inasema. That's a lie.
Inasema na tusome Adventist Belief.
Ngoja, wachana na hizo vitabu. We agree.
Kwa hivyo leo
We agree we use the Bible and the spirit of prophecy.
Belief, achana.
kwa hivyo tuachane na Adventist Belief.
Achana na hiyo belief.
Let's dwell on the Bible and the spirit of prophecy.
We are working on the Bible and the testimonies.
Kwa hivyo sasa hata mimi nakubaliana na wewe ya kwamba wako watatu wanaoshuhudia wapi?
Mbinguni ni nani?
Mbinguni. Na hao watatu si mmoja,
Ni moja.
Ni umoja.
ni umoja.
Haya, turudie hiyo.
Ni umoja.
Shida ni Kiswahili na Kiingereza.
Hiyo ndio shida.
Tafsiri ya Kiswahili.
Okay,
Thank you.
Ngoja.
okay, sasa acha mimi niongee kidogo, acha mimi niongee
Tafsiri ya Kiswahili.
Angalia.
kidogo.
Na
Please.
ngoja tu ni interject hiyo kusoma verse.
Acha mimi niongee hata mimi.
Sasa tufanye hivi.
Sijakataa, nimesema usubiri, usubiri nijibu hiyo.
Wacha aongee aseme.
Nataka nijibu hiyo.
Na I want to correct vile anasema.
Eh.
Angalia hapa ndugu yangu. Hiyo umesema look at that verse. Angalia tu pale. Nimefungua Biblia tusome wote. There are, verse 7, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Son, and the Word, the Holy Ghost. And look there. These three are not united, they are one.
Ah. Aha.
And the word used here, one, ni ile ilitumika kwa Deuteronomy kusema Jehovah Elohim Echad Jehovah. Meaning the unity of the three is like one family. Sasa hii ikisemekana tunataka family moja tu hapa, tokeni, haimaanishi wacha ni explain hiyo.
Oh, they are one family. They are one family.
Wakati watu sasa wakiambiwa hapa tuseme iko family baba, mama, watoto yao, alafu waseme kila mtu anataka hii family moja. Actually the people who will remain is not single one person. It's not numerically one, but united as a family. Ambayo ndio ile unasema they are united in purpose, united in views, in everything. But actually individually they are separate individuals. So here hii fungu la verse 7 inaonyesha the Father, the Son and the Holy Ghost are actually three, but they are one, meaning the three of them are united in purpose, in everything, but in personality, not in personality.
That is correct. But not in personality.
Na ndio Ellen White alikuwa anasema the Father is a distinct person, the Son is a distinct person, the Holy Spirit is a distinct person.
That is correct. Aha.
Distinct means mimi na wewe tutaungana kwa kuamini Biblia, lakini wewe ni mtu tofauti, mimi ni mtu tofauti.
Hivyo sasa ndio sisi hata tunaamini.
Yes.
Lakini sasa fundisho la utatu kwa Adventist Belief, fundisho la Adventist Belief ni tofauti na hili kama vile wewe unafundisha hapa.
Kama mnaamini hivyo mko sawa basi. Hiyo itaishia hapo hivyo.
Sasa mimi ningeomba
Eh.
Hapo mnakubaliana.
hivi, tulikubaliana hapa tujifunze Biblia na roho ya unabii, si ndio?
Eh. Aha.
Na tukasema tuweke vitu vingine kando, si ndio?
Aha.
Na Biblia na roho ya unabii inakubaliana na utatu ambaye ni moja, si ndio?
Wako na umoja. Ni mmoja.
Na ndugu yangu, because hii word English nitaingia kwa sababu
Usiingie hivyo. Usiingie hivyo. Usiingie hivyo.
Hebu acha tuitie
Tumesha Tumeshaelewana kidogo, tumeshaelewana.
Let me say what he's saying in English. Let me say what is in English. Hii verse inasema, "For there are three that bear record in heaven."
Sasa shida yenu ni
Mwisho inasema, ngoja nimalize kusoma sentence. Hiyo mwisho inasema, "And these three are one." Huyu anasema these three are united. Hii inasema three are one. So we have one God but three persons. It's a family of three co-equal.
tumeshaelewana ya kwamba they are one in mind, in purpose, but not in personality. Si hivyo tumeelewana?
Yes. Yes.
Yes.
Hapo we agree.
Sasa kama ni hivyo tuko kwa imani moja.
Ndio.
Lakini sasa kama umeamini hivyo inamaanisha ya kwamba wachane sasa na Adventist belief. Maana Adventist belief inafundisha tofauti na vile unafundisha leo.
Haya,
Yes. Sasa kama utakuwa unafundisha hivyo, leo huko kwa Trinity sasa ya Adventist belief.
sasa tumekaribiana. So wacha, let me confirm some things.
Aha.
So unakubali ni watatu ambaye ni mmoja.
Naam. Watatu ambao ni mmoja katika mawazo na katika purpose, but not in personality.
Ni mmoja. Yes. But in personality, so they are three persons.
Kabisa.
Yes.
Aha.
So na three persons ni kina nani? The Father,
The Son
The Son
the Son, and the Holy Spirit.
and the Holy Spirit.
So the Holy Spirit is a separate person.
Aha.
The Son is a separate person. The Father is a separate person. And these three are one.
Are one, but not in personality.
They are one in personality, one in purpose, in mind.
In mind, but not in personality.
In personality, they are three different people.
Sasa question inakuja hivi. Question
Three, ngoja twende tu hatua. Unajua what I'm looking for, tutembee mahali ndio tujue ni wapi tumeachania.
kabisa, hiyo ndio kazi.
Si ni kweli? Kwanza tumekubaliana ni wangapi?
Watatu.
Na hao watatu wanaungana kwa So hawa watatu, huyu anaitwa Mungu, huyu anaitwa Mungu, huyu anaitwa Mungu, lakini they are all organized and agreed in everything, they become one.
Kwa moja, kwa nia.
One God.
Anaitwa Mungu, Mwana na Roho.
Haya, sasa wacha
Aha.
Hiyo ni majina yao, haina shida.
hiyo ni majina na hatuna shida nayo. Hatuna shida.
Sasa tunafaa
Hiyo ndio question, nani hana jina?
Ndio mwende part
Nani hana jina?
Haya.
ndio mwende part two ambao wote ni Mungu.
sasa tumeshaelewana hivi. Sasa swali inakuja hivi.
Hiyo iko sawa. Hata aitwe Roho Mtakatifu pia Mungu.
Wacha tusikie swali.
Swali inakuja hivi. How does Holy Spirit come personality? Ama anakuwa aje mtu Roho?
Haya, tuulize Biblia.
Tuulize sasa. Maana haya tuulize.
Wacha tuulize. Unauliza nini? Atakuwaje personality?
Kwa nini Roho Mtakatifu aitwe?
Si kwa nini, how is he a person?
Yeah, how is a person?
Wacha tusome.
14, chapter 14 verse 17. John.
Jibu.
Hapo hapo. Haya,
Sio hiyo nilikuwa nataka, lakini wacha nisome yake.
Lakini tuanze na hiyo ya haraka.
Umesema John.
Yes.
John 14. Tuangalie huko wote.
16 and 17.
Nataka tusome pamoja.
16 and 17. Chapter 14 verse 16 and 17.
14. Haya, niko hapo.
Na akitafuta hiyo, nilikuwa naomba hivi, ile ambayo umeinsist sana kwamba wote watatu ni umoja.
John 14.
Umoja kwa Kiingereza ametranslate aje?
Umoja.
14.
Umoja.
Kwa sababu Kiingereza inasema one, wewe Kiswahili inasema umoja.
Unajua Kiingereza,
So umoja kwa Kiingereza ni nini?
Umoja. They are one ama wanaweza kuwa unit.
How do you translate?
Unajua Kiingereza pia kuna maana mbili. Unaweza ita they are one or unit.
A unity of many.
Yeah?
A unity of how many?
Three. Hivyo.
Wacha nisome Biblia inasema hivyo.
Yes.
Sikiza, wacha nisome inasema ndiye Roho wa kweli
Yes. Sema.
Ni wapi?
ambaye 14:17 inasema ambaye
Anzia 16.
Wacha tuanze.
inasema 16, si ndio? Nami nitamwomba Baba naye atawa msaidizi mwingine.
Baba. Aha.
Tulia. Haya, ili akae nanyi hata milele.
Akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni, bali nyinyi mnamtambua.
Ndiye Roho wa kweli. Nyinyi mnamtambua.
Haya, wacha
Walikuwa wanamtambua nini? Bali nyinyi mnamtambua maana anakaa kwenu.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anazungumzia hivyo, wanafunzi walikuwa wanatambua nani at that time walikuwa wanatambua nani? Si ni Christ?
Yes.
So Christ angekuja in the form of spirit.
Hebu nisome English.
Hiyo ni yako sasa.
Hiyo si
Lazima
Tunakubaliana na wewe. Wacha nisome. Ndio ile.
Wacha nisome English.
Wacha nisome quotation, tuna quotation.
Nataka tusome wote. Ndio ile. Tusome the same. Ngoja quotation. Tusome kwanza mahali.
Labda hiyo ya Kiswahili yake, hebu soma hiyo ni gani?
Katika 16 angalia, and I will tusome huko.
Hiyo.
Ha?
Hapa, unaona hapa?
Let us read that one.
Inasema and I will pray the Father.
With the Father.
And he hapa ni Father. And he, that is the Father, shall give you another comforter.
The Father.
What does another mean? It means there was a comforter before.
Endelea.
Ngoja tu, there was a comforter before, and we are being given another equal,
Endelea. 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 Ha? Ha?
Yes.
another comforter, that he, that is me, that is a person, he may abide with you forever.
Mwenye atatuma comforter.
Why abide? Because he's One is going away.
Endelea.
Who is that he
Si ni kweli?
Endelea 17.
now?
So there is an exchange.
Endelea 17.
I am going. Naenda polepole, naenda polepole. Sasa huyo ambaye anatubadilishiwa, ambaye ataishi na sisi milele. Verse 17 inasema, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but
Because
Him.
you know him.
huh?
That is a person.
Endelea.
Him.
For
For he dwelleth with you and
who was dwelling with the disciples?
the Holy Spirit.
Yes.
Was not Christ at that time.
Christ, Christ.
At that
Not that time.
Now,
time when he was speaking,
let me now bring this. Let me bring it. Hapa inasema Yesu hapa juu, ukiangalia hapo anasema
Ndiye anasema mwenyewe Yesu.
he dwelleth in you and shall be in you.
Anavaa, anaenda.
That's why 18.
Yes.
Soma 18. I will leave you comfort. I will not leave you. I will come to you. He was coming himself.
Oh, haki kitu umekosea.
Christ.
Yeah.
Sasa wacha tusome ya fresh. Tuangalie tu pale.
Haya, tusome wacha tusome sasa Kiswahili.
Tusome hii Kiswahili ingine.
Haya.
Kiswahili Yohana 14 fungu la 16 inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Bali nini? Kwa nini? Haya. I want to support. Wacha ni support.
Sasa naomba.
No, wacha ni support na quotation. Wacha ni support na quotation.
Ngoja kwanza. Wacha tutakuja kwa quotation, hakuna shida.
I want to support.
Sisi tunaamini quotation na ile kwa 100% pale juu inasema aje? Let not your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, would I have told you? I go to prepare a place for you. The purpose of the coming of the Holy Spirit is because Jesus is going away. Not that he is coming. It's because he is going. So the absence of Jesus ndio inapeanwa substitute who is equal with him. Are you getting?
Ambaye ni Roho Mtakatifu.
So ukikuja basi pale anaposema nitawaletea msaidizi mwingine, si yeye, ni mwingine atakayekuja. So it is Jesus going and the Holy Spirit coming. Are you getting?
So
Verse 2 pale, verse 2:14. Ina yeye ndiye anasema ninaenda. Si hasemi ninakuja kwa sababu niko.
let me wacha ni prove who was the comforter. Wacha ni prove, si ndio? Ukisoma Manuscript Release volume 8 page 49. Na ndio nasema the Savior is our comforter. This I have proved him to be.
Yes.
Ameprove.
Explain.
Yaani anaposema kwamba anaposema hiyo 17 anasema ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Sasa wanafunzi at that time hawakuwa wanamuona. Alafu anasema kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua. Wanafunzi at that time walikuwa wanatambua Christ akiwa hapo, sio kama ngoja mzee. Unajua ulikuwa umekuja kusikiza tu, sio kuongea.
Nimengoja. Endelea.
Anasema anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu, atakuwa anatakaa ndani yenu. 18 anasema sitawacha nyinyi yatima, naja kwenu.
Sasa wacha nikuulize swali hapo kwa ile fungu ambayo umesoma 16 inasema nini?
16. 16 inasema
16. 16, yeah.
nami nitamuomba Baba naye atampa msaidizi mwingine.
Aya, hold on. Atawapa msaidizi? So who was the first msaidizi kabla mwingine akuje?
Mwingine.
Amesema ni mwingine analeta.
Msaidizi mwingine.
Huyo yeye huyo anayeongea, yeye alikuwa msaidizi ama si msaidizi?
Kwa hivyo kulikuwa na msaidizi, anakuja mwingine sasa.
Christ alikuwa the same.
Na akasema analeta mwingine.
Msaidizi mwingine.
Sasa yeye ndiye anajiita ni mwingine.
Wacha tusome quotation.
Nijibu alafu usome.
No.
Nijibu alafu usome.
Na kujibu, siwezi kujibu kwa mdomo. Siwezi kujibu kwa mdomo.
Elewaneni tu.
Haya.
Na kujibu kwa Biblia na kwa roho nabii.
Just
Sikupatia. Manuscript Release volume 8 page 49 inasema the Savior is our comforter. This I have proved him to be. So he was the one
so
coming again in the form of spirit.
are you saying the Bible is wrong?
What the Bible is wrong?
That the Holy Spirit is another comforter?
Bible imeweka clear, inasema sitawacha yatima, naja kwenu. Who was coming?
That's a
Christ himself was coming.
I have another thing.
Roho imetaja hapa.
Kindly, elder,
Sasa
Ati?
elder,
Mwingine inamaanisha nini?
Sasa hapo
Mwingine.
That
That is the question. Mwingine.
Yeah, mwingine inamaanisha nini?
Haya, sikiza hii ingine inasema hivi. Inasema Manuscript Release, volume 21, page 372. Inasema Christ is everything to those who receive him. He is their comforter, their safety, their helpfulness. Apart from Christ, there is no light at all. There is no comforter like Christ. He is the same comforter.
We cannot deny that.
Yeye ndio yule comforter the same same.
Sasa wacha nikulete hapa.
Haya, swali.
Hata sio shida.
Ngoja nikuulize, kuna swali aliniuliza na mimi nataka nimfuatishie.
Mimi hata sioni kama kuna shida hapa.
Soma mahali ulisoma hapo.
Gani?
Hiyo John 14 verse 16.
16. Inasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Haya, ngoja ngoja. Nitaomba Baba atupatie msaidizi mwingine.
Mwingine.
Sasa huyo mwingine ni nani?
Ni nani?
Na ngoja, na kabla huyo mwingine akuje, ni nani alikuwa na wao?
Sasa iko sawa, iko sawa tu. Nani? Si Kristo ndiye alikuwa pale.
Na mwingine huyo ambaye si Kristo ni nani?
Sasa wacha Biblia ijieleze yenyewe, itakupea majibu yenyewe. Sasa inasema ndiye huyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Ulimwengu haukuwa unamuona, bali unasema kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi wanafunzi ambao naongea na nyinyi mnamtambua. Kwa sababu gani? Anakaa kwa sababu gani? Bali nyinyi mnamtambua kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa kwenu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu, unataka kutuambia Roho Mtakatifu ni Yesu?
Ni Yesu.
The Spirit of Christ.
Hebu nisome English
No, Roho Mtakatifu ni
Put it
one.
Yesu.
clearly. Yesu ndio Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, wacha nikupe jibu. Soma Warumi 8:9.
Haya, jibu alafu tusome.
Sasa sio nataka nikujibu na maandiko.
Ndio tu.
Warumi na Rumi 8:9.
Na ukijibu mimi nauliza tu swali moja. A very simple language.
Warumi
Niseme I'm your co-equal. Co-equal. Inamaanisha?
Co equal.
Yes.
Natoshana.
Tunatoshana.
Very true.
Co-equal.
Very true.
Tunatoshana.
Yes.
Sio? Tukitoshana, does it mean that I'm you?
Tukitoshana.
Yes.
No.
No. Let me use him. He's a speaker of the county assembly. I'm a speaker of the county assembly of Kericho, Laikipia. Sio? I'm in Kericho, he's in Laikipia. We are co-equal. But am I him?
No.
Then, to get this thing very clear, and you are not me.
And I am not you.
To get these things, ningetaka kujua kitu ya kwanza.
Yes.
What are the characteristics of the Holy Spirit? What are the characteristics of the Father? What are the characteristics of the Son? You know?
Hiyo kwanza ni mzuri.
So tukishajua the characteristics of this, of the three, of the Trinity, the three in one, individually. And this was the first question I asked you, who is the Holy Spirit as a person? In personality. Tujue the characteristics. Ndio tukuletee kitu vizuri tu next time ukitembea kwa akili ujue tusiconfuse other people.
Unajua tumechanganya, tulikuwa tunazungumzia roho, tunazungumzia
Tusichanganye.
Let me say, wacha niseme hivi.
Kristo.
If you look
Haya, naomba Lakini inafaa tuwe tuna base kwa kitu moja.
Christ came to earth to represent the Father.
Kama ni Kristo ni Kristo, kama ni roho ni roho.
Christ came to represent the Father on earth. Si ni kweli?
Now
When he left, the Holy Spirit remained behind to represent the Son who represents the Father.
represent Christ. Yeah.
All right? We also are here representing who?
Represent Christ.
Representing Christ.
Because the Spirit of Christ dwells in us.
So we are representatives of Christ also. And by the fact kwamba the Holy Spirit represents Christ, it does not nullify him from being a person separate. Neither do we represent Christ and then we stop to exist because we represent. It actually means, ngoja nimalize sentence.
But different is,
The only thing that is there is that when you are representing, it means the person you are representing is not there. It means you are a separate person representing the absent. Are you getting that?
but different inakujia hapa.
Okay. Excuse, naomba tu swali kidogo tu. To you. Are you saying that Ellen White is conflicting with the Bible? Because the Bible, Jesus is saying, I will send you another comforter. Ellen White is saying, Jesus is the comforter. How do you merge the two? Or how do you separate the two? Is Ellen White speaking contrary to the Bible? Or is she complementing the Bible, Giving us a more wider idea that we have a comforter who is Jesus because he died for us, but he promised that he is going to leave a specific person with us, who is the Holy Spirit. Is the Bible and the spirit of prophecy in conflict?
Asante. Biblia haigongani wala roho nabii haigongani. Kwa sababu gani? Tumekuelezea kwa vizuri hapo kwa John 14 kutoka pale 16 kuteremka chini. Yesu anasema kwamba sitawacha yatima, naja kwenu. Meaning he was coming back.
Nitawatumia sasa hivi.
Na watumia mzee mingi.
But not in person, but not akuji kama mwili, anakuja in another form, in spirit.
Hakuji kama in persons. Haya, sikiza venye roho nabii inaelezea kuhusu hiyo part ya John 14 to 16. Anasema hivi, I will pray the Father and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but you know him, for he dwelleth with you, and he shall be you. Anasema this refers to the omnipresence of Spirit of Christ called the Comforter.
Haya, soma ile. Ongezea na ile.
Umesikia?
It's the same thing. Soma. The Holy Spirit is the Spirit of Christ. It is his representative.
But not another God. Uelewe hiyo kitu.
Hata hiyo point.
Sio Mungu mwingine,
Sasa
Hakuna Mungu watatu.
sio Mungu mwingine, hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu mwingine.
Do you accept that the Holy Spirit
Usiruke hapo, unaruka.
Is the Spirit of Christ.
is the God? Soma pale. Do you agree that the Holy Spirit is the representative?
Is the Spirit of Christ.
Is the representative.
Why are you reading something that is not there? Is the Holy Spirit not the representative of Christ?
Is his representative.
So what does it mean? It means when Christ is not there, you have the Holy Spirit. Ambaye ana si yeye, what si yeye, bali look, read here.
When
Ana represent, he represents Christ.
Let me ask you one question.
No, just read there.
Nataka nikuulize swali moja.
Now, let's agree there.
Okay?
If you dispute, then you ask a question. If you agree, then you ask the question.
Hapo hapo okay, hapo hapo tu kwa hiyo nataka niulize swali. Nataka niulize swali.
But kabla ya swali, but let's first of all come to an agreement.
sasa
Do you agree that the Holy Spirit is the representative of Jesus? Do you agree?
hapo kwanza imeeleza vizuri ya kwamba I agree.
So do you agree? Answer me. Yes or no. Do you agree that the Holy Spirit is
Yeah.
But he does not.
the representative of Jesus?
Christ.
Sasa is the Spirit of Christ.
That the Holy Spirit is not Jesus.
Do you believe that?
He is representing Jesus. Do you agree?
We agree.
But thank you. Now ask your question.
But it's not another.
Let me ask you a question, si ndio? Swali nataka nikuulize ni hii, si ndio? Right now, where is Jesus?
He's in heaven.
Na kwa hapa.
By the Holy Spirit.
How?
Wacha ni ndio inaelezea.
Tulia mzee, tulia.
Okay.
No, no mzee, tulia kwanza, tulia.
Haya, sawa sawa.
Tulia. Tulia.
Kidogo amalizane na mzee alafu
Nimeuliza swali moja, unajua hata
Naomba a complementary verse. A complementary verse which will help us also see where we are going.
wacha, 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 wacha,
Matthew 28. Naomba ufungue Matthew 28.
haya tunakuja hapo
ngoja, ngoja, ngoja
Just
pia.
mzee.
We are
Mzee, mimi hawezi
Ah, please.
coming there.
nipeleka hivyo.
Matthew
Naomba
Wewe nipeleka
28.
tuende hapo.
venye unataka hivyo.
Matthew 28.
Matthew 28.
Haya.
Enda Matthew 28.
Mimi niko kwa huyu, huyu akishindwa kujibu ndio unajibu wewe.
Sasa
Tunasaidiana.
Sawa.
tuwache, tuwache
We are in a Bible discussion.
Wacha mimi niulize huyu swali mzee.
wamalizane alafu tutakuja kwako.
Nimekuja nimuulize.
Unajua si Waislamu hapa, eh? Sisi ni Wakristo.
Sawa.
We are searching,
Nimeuliza huyu.
Unajua ndugu wamezoea ile
tunatafuta
Nimemuuliza huyu
mafundisho yako ya
ukweli.
swali.
Waislamu. Umesema 28 what?
Where is Jesus now?
Matthew 28 verse 19 and 20.
Ako mbinguni, si ndio?
19 inasema,
Kwanza hatujamaliza hapo.
Ako duniani.
Go ye therefore and teach all nations,
Is he in this world? Is he in this world?
Yes.
baptize them in the name of the Father
Ako duniani, si ndio?
Just relax.
By which means?
and of the Son and of the Holy Ghost.
Ako duniani kiaje?
Brother, sikiza, tunasoma, tunasoma.
Unajua wale wanataka kujua kapati.
So you can see verse 19
Nishawasoma, nishakujua mzee, nishakujua.
Sisi hatuko hapa kwa ubabe, ndugu yangu.
inasema, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
Sasa shida ni moja, hataki kujibu swali yangu.
The three of them.
And endelee.
Inasema, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you.
Yes. Yes.
And lo, I am with you always, even unto the end of the world.
Hata hapo tulikuwa tumetoka hapo. Juu hapa kwa representative.
Sikiza.
Ninasoma,
Hapo ndio tuko.
Just listen.
simalize sentence nasoma.
This is the Bible we are reading, not our own ideas.
Even unto the end of the world.
Mbaya sana.
Amen.
Behold, I will be with you to the end of age.
Yes. Yes.
How was he going to be with us? Manake ameuliza Yesu yuko wapi? Yesu aliahidi mitume atakuwa nao mpaka mwisho wa dahari, atakuwa nao.
Wadahari.
Kiaje?
Ndio hapo sasa.
Through his spirit, kupitia roho wake, na
Si kiaje? Through his spirit. Haya.
Through his spirit.
huyo roho wake ndiye anaitwa his representative.
Si ndio umepewa pale through his representative.
Swali lingine. Pa,
Na huyo roho wake ndiye anaitwa his representative.
Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali, acha nikuulize swali lingine tena.
Roho wake. Until zero.
Mungu ako wapi?
What you have said.
Kimwili ako wapi? Ako mbinguni, si ndio?
Yeah.
Ako duniani kivipi?
Nani?
Kupitia roho wake.
Ndio ile.
Mungu ako duniani kivipi?
Ndio ile. Ndio ile.
Kupitia roho wake.
It's true.
Si another God, through roho wake.
Na lakini haisemi roho si God. Na hiyo nilikuonyesha kwa Biblia ina prove roho ni God. Si niliprove?
Mtumishi, mtumishi, mtumishi.
Ngoja, si niliprove? Si niliprove hiyo?
Soma, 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 soma Review and Herald August 1818 inasema hivi: The reason why the churches are weak and sickly and ready to die is the enemy has brought influences of the discouraging nature to bear upon trembling souls.
Sasa nafikiri kidogo, najua our argument kidogo.
He has sought to shut Jesus from their view as the comforter. Hivyo ndio, that's why the church ime weaken spiritually.
Let me make a clarity with what you are saying. Sisi tunakubali Yesu ni comforter. Kabisa.
We have no problem with that.
Na ngoja, singoje nini?
So John 16 mnakubali ni yule msaidizi na atakuwa akikuja.
Wewe nataka you are accusing people of what you are.
Mmekubali hapo.
You don't listen to people. Tunakubaliana na wewe.
Even you don't listen. Even you don't listen.
Now, tunakubaliana na wewe kwamba Jesus is a comforter.
Yeah, okay.
Tumekubaliana hivyo.
Yes.
Jambo la pili, tunakubaliana pia the Holy Spirit who is not Jesus is also a comforter. Na ndio sababu Yesu alisema, "I am going, but I am not going to leave you comfortless. I will send another comforter."
That comforter is Jesus Christ himself.
Baba, let us excuse me, wacha niongee kidogo.
Imeexplain hapa vizuri. Imeexplain hapa vizuri.
Nimeinua mkono, nimechoka brother.
So according na wewe
Let us proceed.
Sawa, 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 tulia,
unamaanisha Yesu hayuko mbinguni?
Excuse me.
tulia. Wacha waulize.
Let us proceed kidogo tuone vile inasema Biblia. Unajua we are heading kama ni mabishano. The same same Jesus Christ is answering the same same statement we are arguing on verse 26 on the same. Let's read it. 14:26. Unajua sasa kwa sababu we want to
14.
John,
comfort ourselves with some verses avoiding the context of the Bible.
which book is that?
14, chapter 14 of John verse 26.
Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka katika jina langu,
Very
Atamleta katika jina, ni Mungu anayemleta katika jina la Yesu, si Yesu mwenyewe anayekuja.
Eh? Okay.
Ama ni mimi nimesema yangu.
Acha nisome, si ndio?
Subiri.
atawafundisha yote.
Sikiza hata huyu asome, wacha kusema nini.
Yes, sikia tu mahali hapo hapo.
Haya, inasema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Mhm.
Yes.
Sawa, okay.
Huyu kwamba okay, wacha nimalize mimi.
Tumalize. Sawa.
I'm just answering. Ukitaka kuuliza utauliza baadaye. God, when he was not on this world, he sent his son Jesus Christ. When the son left, went to heaven, the Lord, the same God, sent the Holy Spirit through the Son. Isikuje kuwa ni mtu, they are not in one. This is the unity, the connection of the unity. The Father, the Son, the Holy Spirit. Si eti ikuje kutoka the God the Father, ikuje through the Holy Spirit, iache the Son where separate. They in one mind, in one mind. Purpose, the Comforter, the same Comforter we have here. Even if Jesus is the Comforter, the Holy Spirit is the Comforter who is with us through Jesus Christ.
Co-equal comforter.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Co-equal Comforter. So there is nothing tunaanza kusema the Holy Spirit is not the one from God.
Sasa
It is the Spirit from God through the Son.
Lakini tunafaa tuangalie pia roho ya unabii na comment aje kuhusiana na hiyo verse yenye wamesoma.
Na isipingane.
soma 28, soma 28. Hiyo 14.
Na isipingane na Biblia.
Soma hiyo 14.
Inasoma
Ellen White anasema vizuri, roho
Wacha.
Sasa tusikilize.
nabii ikiwa roho nabii
Sasa angalia,
Haya,
itapingana na
mtumishi, mtumishi,
tusikilize.
Biblia, Biblia ndio sipingi.
mtumishi, tulia. Soma 28 hiyo.
28 inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
So tunasema aje? Eh? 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 Sasa hebu nipatie nifafanulie andiko sasa.
Hiyo 28.
Wewe unaamini yeye ni watatu?
Mmelisikia kwamba hiyo 28 naenda zangu tena naja kwenu, fafanulie andiko.
Wacha nikufafanulie.
Maliza, maliza haya.
Fafanua na ile.
Maliza haya. Maliza haya.
Acha nimalize.
Ile moja nafafanua.
Maliza haya. Maliza haya.
Tutamaliza, lakini hiyo kipengele, unajua tunasoma
Ngoja, ngoja soma.
Hata mwenyewe amesoma kipengele.
kipengele baada ya kipengele.
Hatuna Uislamu hapa. Soma, soma haya ishe.
I am answering
Thank you, thank you.
Hatuna Uislamu.
Tunakuja hapo hata akisoma mpaka
Soma.
Namalizia
mwisho.
Wacha amalizie, wacha amalizie.
haya.
Angalia, hebu ongea, hebu ongea na mtumishi kidogo.
Wacha ishe.
Kama mngali namalizia,
Wacha ishe.
Sasa soma tu, anza fresh.
naanza tena.
Eh?
Sikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu.
Mhm. Aha. Aha.
Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba,
Mhm. Aha. Aha.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Okay.
Okay.
Sasa mimi nimetoa andiko.
Si umeniuliza swali?
Si mimi nimetoa andiko. Sasa wacha niongeze kitu, ni raise kitu hapo kidogo. Na raise kitu kidogo hapo inasema Yesu
Maliza ndio nijibu, maliza ndio nijibu.
anasema hivi, mlisikia kwamba mimi naenda zangu tena naja kwenu. Sasa hapo hapo tu utanijibu hiyo swali tena, nataka mzee pia kuja nijibu. Kuna andiko alikupatia Tito 2:10 nataka sema Yesu ni mkuu. Sasa hapa amesema Baba ni mkuu kuliko mimi, na yule alisema Yesu ni mkuu. Pia utaniexplainia hapo kidogo.
Okay, so unataka
Sasa tuanze na ule kwanza.
Wacha tuanze na ule kidogo.
Tito 2:13 ni tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mkombozi wetu.
Na huyu alisema Yesu ndio Mungu mkuu.
Elewa hapana.
Alisema hivyo.
Sasa
Biblia inasema, hakusema hivyo.
Alisema hivyo.
Sisi wote tulikuwa darasa.
ngoja niseme.
Wacha nimalize kidogo tu. That's why tukasema kwamba Biblia, wale walisema vizuri. Biblia sometimes kwa Kiswahili huwa inaharibu, kwa Kiswahili huwa inaharibu, si ndio?
Tunaweza soma mpaka kwa kizungu.
Unajua ukisoma kwa Tito kwa Kizungu inasema, soma kwa Kizungu inasema.
Nasoma kwa kizungu, acha nisome.
Sikiza.
Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ.
Sasa ngoja niseme, let me say what I said.
Yeah.
You're trying to twist what I said. The question was, is Jesus God? Nikaonyesha kwa spirit of prophecy, nikakupeleka Tito 2:15 na nikasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. So I said here, Biblia inamtambua Yesu kama Mungu mkuu.
Kivipi? Unajua pia unafaa uelezee.
Lakini hiyo translation,
Ah, ngoja, just a minute.
Translation ni mbaya.
Hakuna hapo, hakuna makosa.
angalia na ya kizungu tofautisha.
Niko na Kiingereza hapa na niko na Kiingereza hapa. Na hapa, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ.
Hapa imetaja watu wawili, great
Hapana?
Ai, God and God and.
God and Jesus Savior. Hapo.
Sasa ndio umesoma basi.
Hapana.
Turudie one.
You come to me.
Rudia, rudia,
You come.
Rudia ya kizungu one.
rudia hapo. Rudia hiyo Kizungu vizuri.
Looking at great hope. Aha, endelea.
And the glorious appearing of the great God
And the glorious appearing of the great God.
And
and our Savior Jesus Christ.
imetaja watu wawili.
Na mimi ni ngoja nikuulize.
And God is the one who is our Savior Jesus Christ.
Ngoja nikuulize. Na ngoja niulize swali. Between the Father and the Son, si Jesus ndio Son?
Naam.
Yeah.
Nani alikuja kufa msalaba?
Sana.
The Son.
Ni sawa. Yeah.
Sasa shikilia hapo. Inasema, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Kama unakuta hawa separate.
Endelea.
Anasema who gave himself. Who is he talking about? The great God who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify himself a peculiar people, zealous of God. So who was that who gave?
Mzee, mimi moja nichanganye hapo.
That was Christ.
Mimi moja nichanganye hapo. Hebu soma vizuri hapo. Inakwambia ngoja and our Savior Jesus Christ.
Sasa ngoja, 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 ngoja ngoja kidogo, ngoja, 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 ngoja kidogo.
Hapo alafu sasa inafafanua Jesus Christ who gave himself. Hapo usinichanganye mimi. Hapo usinichanganye.
You might not be understanding that verse, but hiyo verse wewe ndio uelewi sasa.
Hauchanganyi, ana explain.
Ah ah, yeye
Mimi, let me ask you.
I can see where you are not understanding.
anataka kuweka Yesu kama Yesu ndio Mungu mkuu.
Na amekataa kuelewa. Biblia
Hiyo Biblia inasema hivyo.
Na hii inasema great God and Jesus
inasema nini?
Christ.
Christ.
Alafu in explain Jesus Christ who gave himself for us.
Wametaja watu wawili.
Okay, practically.
Is a greater God
Not
All right, practically.
and a savior.
Do you know why Jesus is called God?
Naomba kujua hii aya inaongea kuhusu siku gani?
Ni nani anaongelewa hapa?
Si hii aya inaongea.
So naomba
Can we do a one minute summary for each person to say a word?
Somebody
Just at least everybody who was here.
everybody get seated
1 minute.
And no more discussion.
apart from the media.
The last final word.
Just sit, I'll give the direction now.
Okay.
I want to see only the media people standing in place. Yeah. I think we have had a discussion, even though towards the end, imetuchangamsha ni kwa sababu tumesoma Biblia na roho ya unabii. Ndio maana tumeenda hivyo. So that's great. Let us read and let us now allow the Holy Spirit together with the Holy Bible guide us. Finally, as we have requested, 1 minute each party, not each individual. Now I have 2 minutes. Only 2 minutes. Each party, evil, not an individual, so that we have Closing remarks, then I will call upon the officer to yeye sitamfungia, yeye akiamua aendelee mpaka asubuhi. Then tuko kwake sasa. By the way, I'm very happy to have you today here. So tunaanza vile tulianza. Take your 2 minutes. Hakuna mimi ukifikishia hapo nasimama. 2 minutes, 2 minutes. Apart 2 minutes, 2 minutes. Then malizia officer, then we wind up with a word of prayer. The 2 minutes starts now.
Haya, kwanza mimi nashukuru sana mwaliko ambaye ndugu yetu alikubali tukaweza kukawa na discussion, lakini ninasema katika discussion yetu hatujakuwa na utaratibu. I beg another discussion tutakuwa na order, tukuwe na order. Kitu ya pili, tuwe na topic yenye tunajadili. Kama leo tulikuwa tunajadili kama mnaamini Trinity ambayo inapatikana kwa Catechism na Adventist Belief, lakini mwisho umesema muamini. Kwa hivyo tulikuwa tunajadili kitu ambacho hamuamini. Kwa hivyo next time tutahakikisha tunajadili topic ambayo inaeleweka, kama ni Holy Spirit ama tunazungumzia Yesu ni nani ama Mungu ni nani. Kwa hivyo tutakuwa na mpango huo. Nashukuru sana, sina mengi, mbarikiwe.
Asante sana. I'm happy with that. And it's good that tusigeneralize kila kitu. Don't generalize everything. The same way tusigeneralize Biblia ni nini, hamuelewi ama ni nini. So for us, we are the Adventists. Hizo zingine hata sisi tunaona yenye inakuja outside the context of the Bible. So we work on the Bible and the spirit of prophecy. Good. We have been having these forums. Atakwambia mkiniambia I will arrange, inakuwa very successful. Our any several afisa atakwambia tunafanyia hata hapa.
Na tukuwe na mwenyekiti.
Atakwambia so if you communicate we shall arrange a very wonderful. Hata kuna watu wengi. Hata I will invite the other groups niwaambie tuko nao wakuje. We have more than one party. Yeah, we can arrange that. I know how to arrange that one if you get in touch with me. So my brother, I want to welcome you for your 2 minutes starts now.
Thank.